Nchini kote duniani wakisherehekea kuhusiana na mechi hapo jana usiku ambako waliweza kufuzu katika fainali ya dimba la Europa. Hujambo na karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Pakubwa hii leo tutakuwa tunaangazia ligi kuu ya soka nchini sawia pia na taarifa zinginezo ambazo zinagonga vichwa vya habari hasa uwanjani. Naitwa Davis Mberia. Swali la siku mitandaoni na kuuliza, je, mchuano wa weekend ambao utakuwa unahusisha hawa Arsenali bwana wanaingia katika mechi hii wakiwa na kidonda ambacho angalau watasaka kukipoza kidogo, wanapiga dhidi ya Liverpool. Je, ubashiri wako ni upi katika mechi ya Arsenal dhidi ya wana Liverpool? Liverpool wanawalika Arsenal ugani Anfield Jumapili katika ligi kuu Uingereza. Je, unampigia nani upato kutoa ushindi katika mechi hiyo? Sema nasi @HassanJuma na @DavisMberia pale alama ya reli ni Zilizala Viwanjani. Sipo peke yangu hii leo, nitakuwa namuhusisha hasa pale msimamizi wa miradi katika shirikisho la soka nchini, namzungumzia shabiki nambari 1 wa klabu ya Arsenali, atakuwa ananieleza masaibu yake yako vipi. Athana Sobango yupo ndani, lakini pakubwa kama tukizungumza naye kando niweze kuangazia mechi zipi ambazo zitakuwa zinapigwa katika ligi kuu ya soka nchini, na hapa sasa nitakuwa nazungumza naye pole pole tukiangazia nani ataweza kutoa ushindi na dhidi ya nani na nani anakaa nafasi gani hasa pale mtazamaji. Haya, Nairobi City Stars wanapiga dhidi ya Mara Sugar katika hasa mechi ambayo itakuwa inachezwa hii leo. Bandari wanamenyana na Police FC, mechi ambayo itakuwa inapigwa kule Mbaraki, alafu KCB wapige dhidi ya Shabana FC. Hizi ni mechi ambazo zitakuwa zinapigwa hasa siku ya pale Ijumaa ya leo. Mathare United dhidi ya Kakamega Homeboyz, Posta Rangers dhidi ya Bidco, alafu Tusker waweze kumenyana na Murang'a Seal. Sofapaka watakuwa wanapiga dhidi ya Kariobangi Sharks. Hizi ni mechi ambazo zitakuwa zinapigwa katika ligi kuu ya soka humu nchini. Niweze tu kumuhusisha hasa mchambuzi wangu Athana Sobango, tuweze tu kuanzia siku ya Ijumaa, mwelekezi wangu Okedi, kama utanipa bwana Ijumaa, tupitie hizi mechi mbio mbio Jumamosi, alafu tuangalie ratiba itakaa vipi. Mathare United dhidi ya Kakamega Homeboyz, Athana Sobango siku ya Jumapili, Jumamosi. Amerudi Ijumaa, sawa. Nairobi City Stars tayari washashuka, wanapiga dhidi ya Mara Sugar.
Nafikiri ni mechi ambayo Mara Sugar lazima waweze kushinda, manake ukiangalia jedwali hawako vizuri sana. Kwa hivyo lazima watie bidii waweze kuwafunga wale City Stars ambao tayari wale washashushwa daraja. Ni katika ile kuhakikisha kuwa wanamaliza mechi zao, lakini ni mechi ambayo Mara Sugar lazima waweze kushinda ili waweze kubaki katika nafasi nzuri kwenye jadwali.
Bandari dhidi ya Kenya Police. Kenya Police iwapo atashinda mechi hii, basi ubingwa ni kama anafungua dirisha anachungulia kombe hivi hivi.
Bado manake ni mechi ngumu kwa polisi, eh? Mechi ngumu kwa polisi manake Bandari pia wanataka kumaliza katika nafasi nzuri na wamekuwa na msururu wa mechi mara kushinda mara kufungwa. Kwa hivyo ni mechi ambayo itaangaziwa sana, manake Bandari wakiweza kucheza vizuri waweza kuwasimamisha wale polisi, lakini polisi pia ni muhimu kwao pia lazima waweze kushinda hii mechi ndio waweze kuhakikisha kuwa taji liko karibu.
Taji liko karibu. KCB dhidi ya Shabana. Shabana anaingia katika mechi hii akiwa anachechemea kufuatia kichapo akiwa nyumbani Gusii kutoka kwa Gor Mahia. Ataweza kuangalau poza makali yake dhidi ya KCB?
Naam, KCB pia hawajakuwa na msururu mzuri wa matokeo. Kwa hivyo ni muhimu pia waweze kushinda hii mechi ya Shabana. Shabana kidogo walikuwa wanatarajia kuwa katika pale kileleni waweze kubishana na wale magwiji, lakini kidogo wiki jana mambo hayakuwa mazuri sana, lakini utaona kuwa KCB pia ni timu ambayo tumeizoea huwa wanamaliza katika nafasi nzuri. Kwa hivyo ni mechi muhimu sana kwao, pia lazima washinde KCB.
Lakini kwa nani muhimu zaidi hapa?
Kwa Shabana muhimu manake kurudisha ile imani ya mashabiki kuwa kupoteza kwa Gor Mahia, wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika ugali, sio?
Momentum.
Kwa hivyo lazima Shabana waweze kushinda hii mechi.
Tuangazie siku ya Jumamosi tuone mambo yatakuwa vipi. Jumamosi wana Mathare United watasaka ushindi dhidi ya Kakamega Homeboyz, mechi ambayo Mathare bwana itakuwaje?
Naam, Mathare wanacheza vizuri na ni mechi ambayo Haina umuhimu sana katika ile jedwali, manake Mathare tayari ni kama washaepuka ile shoka.
Shoka.
Homeboys vile vile wako katika nafasi nzuri. Kwa hivyo ni mechi ambayo atakayejipanga vizuri ataweza kushinda, lakini napigia Mathare United upato aweze kushinda ile mechi.
Posta Rangers dhidi ya Bidco, kisha Tusker dhidi ya Murang'a Seal. Hapa nitakwenda haraka sana. Sofapaka dhidi ya Kariobangi Sharks, mechi kubwa hasa hapa ni Tusker dhidi ya Murang'a Seal. Murang'a Seal wamekuwa na msururu hasa mbaya zaidi msimu huu, wakabadili kocha katika mida hii ya lala salama, lakini upande wake Tusker, kocha Okere baada ya kupewa mikoba kuwa kocha mkuu wa Tusker ni kama ameweza kuwarejesha katika enzi zao za ubora.
Mwanzo kwanza ni kongole kwa Okere, ni kocha bado kijana mdogo na ameweza kufanya vizuri sana na timu ya Tusker. Na kumbuka alikuwa assistant wake Matano wakati coach Matano alikuwa pale Tusker. Ameweza kuonyesha kuwa ni kocha mzuri. Na lakini ukikumbuka kuwa mechi yao dhidi ya Murang'a Seal, Murang'a Seal wako katika hali mahututi, huenda wakashuka. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu kwa Tusker, manake Murang'a Seal lazima wang'ang'ane waweze kuangalia kuwa wanasonga katika jedwali, manake wasipochunga huenda wakawafuata wale City Stars. Kwa hivyo ni mechi itakuwa ni mechi ngumu kwa Tusker sana sana. Ukiangazia pia mechi ya Posta Rangers pia ni ile relegation battle, unajua.
Naam.
Manake Posta wako vizuri, Bidco pia wako vizuri. Kwa hivyo ni mechi ambayo huenda ikaenda pande yoyote, lakini muhimu ni mechi ya Tusker ambayo ni wakiweza kushinda itakuwa ni vizuri kwao sana katika hiyo kuweza kuwania taji la mwaka wa msimu huu.
Lakini msimu huu inaonekana kwamba kumekuwa na ushindani angalau kwa yule ambaye anawania taji Tusker, Kenya Police na Gor Mahia.
Kumbuka msimu uliopita wakati kama huu Gor Mahia walikuwa washachukua taji. Kwa hivyo utapata kuwa msimu huu kumekuwa na msisimuko, manake ndio utamu wa ligi, manake ligi ikiweza kufika hadi siku ya mwisho ndio uweze kupata mshindi, inaonyesha kumekuwa competition imekuwa juu sana. Kwa hivyo tunatarajia kuwa, kumbuka Gor Mahia wanacheza na Polisi mechi ya mwisho, huenda ikaamua labda nani atakwenda na taji, ama kulingana na hiyo mechi ya mwisho pia utapata kuwa Tusker utakuwa anategemea matokeo ya ile mechi.
Nani atakwenda na taji?
Kwa hivyo wao watang'ang'ana waweze kushinda ile mechi zao ili waweze kutoa ubingwa. Kwa hivyo
Ukishaanza kupiga mahesabu vile kama vile Arsenal hupiga mahesabu hapa juu ya taji.
aondoka hapo kwa Arsenal.
Tuangalie jedwali tuone mambo yako vipi, nani anaongoza pale juu ya jedwali. Kenya Police wanaongoza wakiwa na alama 55, kisha nafasi ya tano anafunga mwana Kakamega Homeboyz akiwa na alama 45. Gor Mahia na Tusker hapa sasa ndio kuna ushindani mkali hapa bwana, ukiteleza tu kidogo mechi moja kupiga sare ama kupoteza, basi taji lina kukwepa pakubwa. Bango, unazungumziaje hasa mabano haya ya tano bora jedwali la ligi kuu ya soka nchini?
Naam, ukiangalia jedwali liko ni timu tatu ambazo zina nafasi ya kuweza kushinda. Ingawaje Tusker kidogo wamesonga mbali kidogo, lakini bado ukiangazia hizo timu zote tatu utaona kuwa kati mmoja wao ataweza kutoa ubingwa. Lakini Polisi tayari wako na ile tunasema advantage, maanake tayari wako na alama mbili mbele ya Gor Mahia. Kwa hivyo itamaanisha kuwa Gor Mahia wakishinda mechi zao zote, Polisi washinde zao zote, mechi ya mwisho ambayo ndio itaamua nani mshindi.
Nani mshindi? Tuangazie ukurasa wa pili tuone nani anafungua nafasi ya sita na kufunga nafasi ya 10. FC Leopards nafasi ya sita akiwa na alama 42. Mathare United anafunga 10 bora akiwa na alama 37. KCB Bandari na Sofapaka wanashika nafasi ya 7, 8 na 9 mtawalio akiwa na alama 41, 40 na 39. Tuangazie ukurasa wa tatu, nani anafungua nafasi ya 11? Huyu ni Ulinzi Stars, mlinda usalama akiwa na alama 36, amecheza mechi 30, anayefunga kule chini alivyozungumza Obango. Posta Rangers anasaka kuweza kuepuka pale shoka la kushuka daraja. Hapa chini tuzungumzie kidogo Murang'a Seal nafasi ya 16 alama 29, kisha Nairobi City Stars, Simba wa Nairobi kageuka paka wa Nairobi sasa, mambo hayajakuwa mazuri kwake.
Nafikiri City Stars hawajakuwa na msimu mzuri, wameweza kubadilisha makocha kadhaa na utaweza kuona kuwa wakati fulani ukiona katika timu ukiona makocha wanabadilishwa sana kidogo huwa inaathiri ile matokeo ya mechi zile ambazo wanacheza. Lakini utaona kwamba Bidco Bidco kidogo naona ni kama huenda wakashuka, manake ukiangalia jedwali ndio uepuke kushuka lazima alama 40 ndio huwa umeepuka.
Ndio umeepuka sasa.
Lakini sasa kwa sasa Bidco naona huenda wakafuatana na Nairobi City Stars. Wakiweza poteza weekend hii basi itakuwa ni vigumu kwa kuweza kurudi. Murang'a Seal pia lazima wajikakamue waweze kushinda mechi zilizosalia, manake itakuwa vigumu. Manake sasa ukiona wao katika ile nafasi ya playoffs, manake
Na chochote kinaweza tendeka pale.
timu mbili za mwisho zinashuka, lakini kutabaki timu ya tatu ambayo itasubiri timu ambayo itatoka katika ile NSL waweze kucheza nayo. Kwa hivyo Murang'a bado nafasi yao si mbaya, lakini ni vizuri waondokee namba waweze kupiga, waweze kusoka kidogo.
Waweze kusonga kidogo pale mtazamaji. Kumbuka kwamba Jumapili hii kulikuwepo na hasa mechi ya debi la mashemeji.